Moja kati ya vitu ambavyo vinatrend kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na story ambayo inamhusu Dr. Kumbuka, miongoni mwa watu ambao pia wamejizolea maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi pia ni mtangazaji wa EFM. Sasa mimi kikubwa ambacho nimekiona kupitia comment ambayo ameiweka wazi mtu mzima Dr. Kumbuka ni kuhusiana na namna ambavyo ameacha sasa ile nafasi ambayo alikuwa nayo kwa Harmonize kumpambania, kumpigania kwa namna moja ama nyingine kupitia mitandao ya kijamii, na sasa amesema kabisa wazi kwamba anahitaji kuwa msemaji wa Kings Music ama msemaji wa Alikiba, na ameomba hiyo nafasi kwa hali na mali kwamba awe msemaji wa Alikiba kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanampigania sana Harmonize kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa hivi ameona isiwe kesi aende kwa Alikiba, na amemuomba Alikiba kupitia comment hiyo ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unajua kwamba hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba kila mmoja anampigania yule ambaye anaweza kabisa kumsupport na vitu kama hivyo. Kuna story ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma kwamba Harmonize support aoneshi ile appreciation kwa watu ambao wanamsupport, mtu kama Dr. Kumbuka, na of course Dr. Kumbuka aliwahi kuhojiwa akasema kabisa kwamba yeye Harmonize ni kwamba aoneshi ile support, ndio maana hata Chibaba amewahi kupostiwa kwenye Insta story, akina Mwijaku Insta story. Kwa hiyo aoneshi ile support kwamba watu anawasupport na vitu kama hivyo. Dr. Kumbuka kwenye siku yake ya kuzaliwa pia ilikuwa ni tofauti kidogo, alipostiwa kwenye Insta story. Kwa hiyo moja kwa moja akaona hapa kuna nafasi ambayo mimi sio yangu. Kwa hiyo kupitia mahojiano ambayo alifanya Dr. Kumbuka ameonyesha kwamba ni kitu ambacho yeye kama kilimpain, kilimuuma hivi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo akaona atumia nafasi ile pale kuomba kwamba mashabiki wa Alikiba right now sasa yeye anahamia kwenye Team King, Team Kim Kiba, na moja kwa moja anakuwa msemaji wa Alikiba. Sasa sijajua Team Kiba wamelipokea vipi ili jambo kwamba wamemkubali Dr. Kumbuka awe msemaji wao na vitu kama hivyo, ili jamaa aweze kumtetea Alikiba kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sometimes inakuwa pia inasaidia game pia ya muziki kuweza kuchangamka kwa namna moja ama nyingine, kwamba huko kuna Mwijaku, huku kuna Juma Lokole, huku kuna Dr. Kumbuka. Kwa hiyo itakuwa inachangamsha kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. So tusubiri tuone itakuwa vipi. Alikiba ata respond kwa chochote kile ambacho kimeendekea kwa Dr. Kumbuka kwamba awe msemaji wake kwenye Instagram, atasupport kile ambacho anakifanya Dr. Kumbuka. Let's wait and see. Lakini kubwa zaidi, kama wewe pia ni shabiki wa Alikiba, kitu gani hasa ambacho unaweza kushare nasi? Unakubali Dr. Kumbuka awe msemaji wa Alikiba kwenye mitandao ya kijamii? Cha msingi ni achie comment yako, lakini usisahau kusubscribe, kuturn on notification kwa more stories, more info ambazo nitakuwa nakupandisha kupitia channel yetu. Msingi zaidi ni kwamba kuna mengi zaidi ambayo nitakuwa nakufahamisha. So cha msingi turn on notification, lakini pia kumbuka kulike, kushare, kucomment pamoja na kutuachia maoni yako. Ikiwa ni mwaka 2021 tunaanza na mambo mapya, lakini stay kwa habari zaidi ambazo tutakuwa tunapanda kupitia channel yetu.